Kwanza anamaanisha kwamba upendo sio maneno. Upendo sio maneno, kwamba ninakupenda Mungu, lakini haoni kile ambacho kinaonyesha kwamba unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ameona kwamba ulikuwa unampenda kwanza, lakini hauoni ule upendo uliokuwa ukiuonyesha kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuuliza, yako wapi matendo ya kwanza uliokuwa ukitenda? Uko wapi ule ukarimu uliokuwa unafanya? Yako wapi yale maombi uliokuwa unayafanya kwa ajili ya kanisa la Mungu? Yako wapi maombi uliokuwa unaombea watumishi wa Mungu? Ziko wapi sifa ulizokuwa unazifanya kwa Mungu? Yako wapi hayo uliokuwa ukiyatenda kwanza? Hayaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie. Wakati wa ibada ya Sunday school inaendelea, mtumishi wa Mungu akasema kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa wakati haya yote yakitendeka. Jitahidi, tunajifunza tu kujua kwamba yapi yatafanyika, lakini hatutakuwepo. Sijui kama kweli wote hatutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposema kanisa halitakuwepo, haina maana makanisa yote na washirika wake wataondoka. Kanisa ni mtu. Ndio maana mwisho anasema kwamba kila aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mungu anasema na mtu mmoja, uko wapi upendo wa kwanza uliokuwa ukimpenda Mungu? Haleluya. Uko wapi ule upendo wa kwanza? Yako wapi yale matendo uliokuwa ukitenda kwanza? Yamepotea, hayapo. Subira unayo, unamsubiri Mungu, lakini hakuna kile unachokitenda kionyeshe kwamba unampenda Mungu. Unaingia kanisani, lakini yale matendo uliokuwa ukiyatenda kumuonyesha Mungu kwamba unampenda hayapo. Haleluya. Haleluya. Ulikuwa mwimbaji mzuri sana tu, na ulikuwa ukiimba watu wanabarikiwa. Ulikuwa ni tegemeo yamkini kwa kile kikundi ulichokuwa nacho. Ulikuwa ukisimama mbele.